Niko sawa.
Ah, mnipe yako. Juu naona hiyo 5000 nafaa niwape nyinyi wawili.
Mbona unakataa kupeana yako?
If you are loyal and they are loyal, then nawapea hiyo 5K. So, mbona unaogopa kupeana simu?
Simu yangu haina kitu.
Tupeni sawa.
Okay.
Pe basi.
Hiyo ni mtihani unapita. Kama uko msafi, cash money.
Shika umpesa, unajua pin yake.
Okay. Let me start with yours. Sijui mbona ulikuwa unakataa yako. Wacha.
Message ni yani?
Ya nini babe?
Hebu usome hii message.
Ya nini? Kwani umemuonyesha nini wewe?
Hii message ni yani? Ah, hebu soma hii message ya yuko huku.
Si simu si ni yako.
Hii si ni hii simu unatumia na nani?
Babe.
Ah, hii si message ndio hii inaonekana hapa. Ati ukijaribu kuleta upuzi nitaambia bwanako.
Nitaambia bwanako.
Pesa gani yenye mnaongelea hapa?
Umwambie tu.
Sasa nitakwambia tukifika home aki.
Niambie hiyo pesa ni ya nini? Hapana, hapana. Kila mtu aende kivyake.
Please.
Mimi sitaki kuona kwangu. Kama hutaki kunielezea hii statement.
Guy. So ona mambo yenye umeleta.
Sasa mambo gani? Si simu ni yako na text ni zako.
Nielezee hiyo statement. Hebu nielezee ni pesa gani hiyo unasema? Si unanijua mimi nikikasirika? Si unanijua? Mimi huwa namprovidea na nilikuwa nimefika mahali mpaka nimechoka juu hapa sisi tunajijenga kwetu kwa boma yetu, si mimi sijengi kwao.
Na nikuulize kwanza. Na nikuulize kwanza kabla useme.
So kila kitu ye, pesa yote sijui nyumbani, sijui brother, sijui mom, sijui nini. Sasa mimi nikipaka nikakasirika nikashindwa, kwani kila pesa yenye nitakuwa napata ni kwenu tu, ni kwenu. Na ilikuwa si kitu ya siku moja.
Na hii mambo ya ugonjwa, hii mambo yanasema mama yake ni mgonjwa. Wewe ulikuwa unajua mama yake ni mgonjwa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Eh, wewe ndio nimesikia wewe ndio mke wa huyo jamaa.
Yeah.
Aha, unaitwa nani?
Nancy.
Nancy. Mmekaa naye kwa muda gani?
6 years.
6 years.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
6 years.
6 years.
Na mna mtoto na yeye?
Tuko na mtoto.
Yeah. Ni nini kenye nimesikia? Kuna mambo ameelezea, kuna pesa nimesikia kwamba hapa kuna pesa zimepotea. Ni pesa zilienda pande gani?
Mi sikuwa najua ma hii kitu itafika hapa.
Hata huku unajua nini itafika hapo? Nimeuliza pesa za huyu zilienda wapi? Amesema pesa, wewe umeiba pesa yake na hajui pesa ziko wapi.
Yeah. Bwana yangu ni mtu anapenda raha sana. Na wakati mwenye alitoa pesa, mi ende kuniambia. Yes, tulikuwa tumepanga atoe pesa tufanye kitu fulani. Lakini mi hakuniambia. Na ni mtu anapenda hadi wasichana sana. Sasa mi ilibidi nitume best yangu. Nimwambie bwana yangu ako na pesa. Sasa wakati mwenye nilituma best yangu, wakaanza kuchati na bwana yangu. Sasa mimi nikatuma huyo best yangu akaenda kwa room. Akatoa hizo pesa akakuja nazo. Hadi bwana yangu hakuwa ameniambia maka kuna pesa anaenda kutoa. Lakini mimi nilijua through huyo dem. Haya, wakati mwenye walienda kwa room, alimwekea mchele. Wakati mwenye alimwekea mchele, wote wakalose nini. Wakati wenye walilose, huyo dem akachukua pesa, akarudi hapo tu akalala. Yeye kumuonyesha ama amechukua pesa.
Sasa nikuulize, huyu amesema pesa ilipotea na akasema wewe ndio uliiba pesa zake, si ndio? Hajasema ati alitoa pesa. Yeye anasema pesa alipata, pesa zimepotea na alikuwa kweli venye unasema kwamba alienda kwa rumu, ameniambia alienda kwa rumu na msichana, lakini anasema huyo msichana pamoja na yeye mlishirikiana nyinyi wawili ili mmuibie pesa. Sasa kitu moja nataka kujua, wakati unasema ati yeye alikuwa anapenda wasichana na amesema vizuri kwamba pesa alichukua, mlikuwa na makubaliano, mlikuwa mmechukua hizo pesa loan, mlikuwa mmepanga na yeye kufanya nini kwanza kabla hata tufike hapo kwa pesa kupotea?
Tulikuwa tunataka kujenga nyumba.
Aha. Sasa wakati pesa zimechukuliwa zimefika kwa account, alikuambia pesa zimefika?
Hakuniambia.
Na wewe sasa ulijua aje pesa ziko ndio ukachukua rafiki yako mkapanga kumuibia pesa? Lengo lako la kuchukua rafiki yake muibie pesa ilikuwa nini? Alikuwa amesema hatajenga nyumba?
Alikuwa na madharau.
Madharau ilitoka wapi? Swali ni pesa amechukua. Si wewe wakati umeiba pesa umezipata pesa zikiwa kwa account ukachukua? Ni yeye alichukua pesa ama ni wewe ulichukua pesa? Kwa sababu unasema alienda akachukua pesa. Wewe ndio ulichukua pesa ama ni yeye?
Mimi sikuchukua pesa kwa account.
Na pesa zimeenda wapi? Juu huyu anasema wewe si umeniambia pesa zili nini? Pesa zimeibiwa. Wewe ndio ulichukua ama ni yeye?
Ni yeye alishirikiana na best yake. Pesa nilichukua nikaweka kwa account, nilichukua loan nikaweka kwa account yangu. So wakati nilienda nikachukua hiyo pesa loan, wakaweka kwa account, ilikuwa imemaliza one month kwa account. So siku yenye nilienda nikachukua nikakuwa nayo cash. Ndio hiyo siku yenye tulimeet na huyo nini, huyo best yake sasa. Na hiyo siku ndio
Na sasa niulize aje, si ukuwe tu clear, sababu hata sasa bibi yako ndio huyo hapa. Huyu unasema ni best yake ama ni si umeniambia hapa kama bado hajakuja ati mabibi zako wote.
Hiyo time alikuwa best, hatukuwa tumeingiana. Hatukuwa tumeingiana juu ni yeye alimtuma akaanza kuniseduce, hatukuwa tumeingiana hiyo time, alikuwa best. Sasa wakati tuliingiana nika fall in love na yeye, ndio nikamchukua nikamrendishia nyumba, lakini sikuwa nimejua ni yeye aliniibia hiyo pesa. Mi nilidhani vile tulikuwa kwa hotel room, tulikuja tukaibiwa pesa.
Na wewe ulitoa pesa zote kwa account ukaenda nazo kwa room na huyo mwenye unasema ni best yake?
E, nilikuwa nazo cash, lakini yeye hakuwa anajua niko na hiyo pesa.
Na wewe ukuwa unatoa hizo pesa cash zote kwa huko na mlikuwa na mpango na huyu kwa sababu ya kujenga. Lengo lako la kutoa pesa zote mpaka ukuje nazo kwa room mkiwa na msichana mwingine ambaye ni rafiki ya huyu ilikuwa ni nini?
Hiyo siku nilienda nikachukua hiyo pesa, nilikuwa nimesema nitalalia kwa room hiyo siku, the following day ndio niende nyumbani. Sasa tufanye mipango yenye tulikuwa tumepanga.
Na hiyo mipango ulikuwa unaenda kulala kwa room na huyu mwanamke, ulikuwa umeambia huyu kwamba hiyo the following day yenye unaenda kujenga, kwa sababu unasikia mlikuwa mmechukua pesa na makubaliano na yeye kama familia ambaye ni mke wako, wewe ukiwa mume wake, mlikuwa mmepanga mnaenda kujenga, si ndivyo ilikuwa?
Yeah.
Na wakati sasa wewe umeamua kwenda kulala kwa hoteli, ndio kesho yake uende kujenga venye unasema, ulikuwa umemwambia unaenda kujenga?
Yeah, nilikuwa nimemwambia.
Na kwa sababu ni nyinyi wote, ilikuwaje sasa ikawa wewe unaenda peke yako na yeye anabaki?
Hiyo siku nilikuwa natokea kazi, ndio nikapitia nikasema nichukue pesa. Alafu nilikuwa nimemwambia kesho nitakuja na hiyo pesa twende tujipange vile tulikuwa tumepanga hizo mpango zetu. Sasa hiyo siku ndio nilienda nikalala kwa room na huyo best yake.
Na saizi uko na pesa, umechukua pesa, umeenda kulala na beste wa huyu.
Yeah.
Na wakati unalala kwa room na huyu alikuwa anajua uko wapi? Kwa sababu kama ni kazi, wewe ulikuwa unatokanga kazi unakuja nyumbani, ama unatoka kazi unaishi mbali, ama ni hapo tu unatoka ukirudi kwa nyumba?
Kazi naishi mbali.
Na wakati ulikuwa unatoka ukilala kwa room, huyo beste yake na ni beste ya huyu na ndio beste yako, mlikuwa mme nini? Yani hapo hiyo ilikuwaje? Huyu alikuwa anajua hiyo mambo inaendelea hivyo?
Huyu ni yeye alikuwa anajua juu ni yeye alituma huyo best yake akuje aniambie hiyo mambo. Mimi sikujua wako deal moja na yeye.
Sasa yeye alikuja tu akasema nimekuja ukuwe rafiki yangu, ama ni nini ilifanyika? Kwa sababu kama unasema huyo alituma akuje kukuona, wewe ukakubali tu kwa sababu ametuma, wewe ukaona ni sawa, ama hapo unasema nini?
Sikujua hivyo, unajua nini, alikuwa ananiseduce. Haikuwa kitu ya siku moja. Alikuwa ananiseduce, ananipigia simu, tuna juu mara ya kwanza alinichatisha. Akanitumia, tukaanza kuchati, akanitumia picha kwa WhatsApp, tukaanza kuingiana polepole, tukameet. Yeah, ilikuwa kitu ili take time, haikuwa kitu ya siku moja tu.
Sasa mimi nataka nikuulize ndugu yangu, unajua bado mimi maswali zako ama mambo zako naniambia bado tuelewani, kwa sababu umeniambia kwanza alikuwa best. Sasa nataka nijue pesa zimepotea, si sasa hakuna pesa.
Yeah.
Sasa hizi pesa zimepotea, ni rafiki amechukua ama ni bibi zako wawili wamechukua pesa zako? Sababu unajua wewe unaongea rafiki, huyu anaongea best. Sasa nataka nijue pesa zimepotea, ni mke wako ameiba ama ni nani ameiba? Kwa hawa sababu sasa inaonekana uko na bibi wawili. Wewe unajua
Akiiba alikuwa sijamchukua kama bibi.
Lakini baada ya pesa zimepotea ndio umekuja umekuwa
Akiiba, lakini sasa nimekuja nikagundua ni yeye aliiba. Wakati sasa juu hiyo pesa ilipotea sahii karibu 2 years. So nimekuja nikagundua kumbe walikuwa deal moja. Sasa wakati nilishamuoa sasa nimemweka, nimemchukua, nimemrendishia nyumba, namfanyia everything. So nimekuja nikapata message kumbe yeye ndiye alimtuma. Ilikuwa deal yote.
Na sasa nataka niulize kitu moja, kwa sababu wanawake wanakuanga mara mingi na wivu.
Yeah.
Wakati mwingi wanaume, wakati umeamua kuwa bibi wa pili, mara mingi mtu analetanga fujo sana ni huyo mke wako mwenye mnaishi na yeye, hasa sana ikifika kwa maendeleo, labda mlioana na yeye kama hauna chochote na paka imefikia mko na pesa. Yeye sasa kama ndiye alituma huyu, Kukuja kuku nini hivyo venye unasema, alafu ndio mkachukua pesa mmetumia. Yeye kuna reaction gani alikuwa anataka? Yani wakati huo wote alikuwa anafanya nini? Wakati sasa amejua, kwa sababu si yeye ametumana. Wakati alitumana sasa, wewe ukaanza kuwa na mahusiano na huyu, yeye mwenyewe kama mke wako, kuna kitu yote aliwahi onyesha tofauti?
Mimi sijaiona reaction yoyote juu alikuwa ananificha. Sasa alikuwa anajaribu ule ampatie pesa juu vile walishirikiana, ule akuleta pesa vile walielewana. Huyu akakula zote. Sasa yeye alikuwa anaogopa kuonyesha labda reaction juu alikuwa anajua nitajua. So hakuchange. Yeah.
Na wewe nini hii mambo yenye mzee anasema ukweli? Ukweli wako ni gani kwa hii maneno anasema? Kwa sababu kitu ya kwanza anasema wewe ulichukua rafiki yako mwenye ni rafiki yako ukamtuma kwake, na nia ya kumtuma kwake ilikuwa ni mpango ya nyinyi kufanya nini? Kumuibia pesa. Sasa nataka nijue, kwa sababu huyo tayari anasema pesa hakuna, pesa zimeibiwa, na anasema kwanza chanzo cha pesa kuibiwa ni wewe. Wewe sasa hiyo pesa venye anazungumza hizo pesa ziko wapi? Kwa sababu inasemekana wewe ndio umeshirikiana na rafiki yako mkafanya nini, mkamuibia pesa. Hizo pesa ziko wapi?
Hizo pesa hadi mimi sikupewa.
Lakini ni wewe ulifanya mpango pesa zipotee?
Yeah.
Na sababu ya kufanya hivyo ilikuwa ni nini?
Juu bwana yangu alianza madharau. Hadi wakati mwenye alipewa loan hakuniambia ama ametoa pesa ama hajatoa. Na plus kwetu mama yangu alikuwa mgonjwa. Na alikuwa anatakikana pesa za kwenda hosi. Mimi ikabidi mimi nifanye hivyo.
Na sasa nikuulize, kama wewe ulichukua hiyo nia ya kufanya hivyo na hiyo pesa imepotea, kwa hivyo unasema hata mwenye alifanya hiyo pesa, nia yako wakati ulikuwa umepanga na huyo rafiki yako, agenda ilikuwa nini? Ilikuwa yeye akishachukua pesa alafu kuweje sasa?
Anipea nimpea half.
Ampea nani half?
Huyo AC, huyo rafiki yangu.
Na sasa uone pia wewe mwenyewe umeharibu ndoa yako, kwa sababu umekuja umesema ni rafiki yako, mmeshirikiana na yeye ili mchukue pesa kwa mume wako, ndio ati sasa akupatie na zingine umpatie. Sasa hauoni hata kwa njia nyingine pia wewe umepeana mume wako kwa mwanamke mwingine?
Mimi sikuwa najua kama kutaenda hivyo.
Si kuenda, wewe wakati ulimwambia kwanza, hiyo ndio umetumia, umechukua njia ya yeye kukua mpaka sasa afike mahali aanze na mahusiano na ule mwingine. Si katika hiyo hali ya kukua na mahusiano tayari sasa wewe ushachukua mume wako umempeana kwa mke mwingine. Sasa nikuulize wewe, sasa ulikuwa unapenda mume ama ni pesa ndio zilikuwa zinafanya mkue pamoja? Kwa sababu tayari pesa hakuna, si ni kweli? Ama hata kama pesa zenyewe angekupatia, ina maana kwamba wewe ulikuwa umeamua sasa hutaki mume, kwa sababu sasa kama umeshachukua mume mke mwingine umempeana kwake, sawa, pesa kama angekugawia pia, si ndio? Na hizo pesa si obvious ungetumia shughuli zako, aidha ziishe ama zikue venye ziko. Kwa hivyo ulikuwa umeamua kupata pesa na mume umpoteze?
Hapana.
Na sasa wakati umempatiana na paka unajua vizuri walienda kulala na yeye kwa lodging mahali, sababu kama walienda kulala kwa lodging, si unaonekana ulikuwa unajua, kwa sababu yeye anasema wewe mlikuwa mmefanya nini, mlikuwa mmepanga. Na wakati mlikuwa mmepanga, yeye sasa alilala na yeye kwa lodging, si ndio?
Lakini hadi
Kwa hivyo ina maana kwamba wewe hautaki mume wako, wewe ni pesa ulikuwa unataka ama ni nini?
Bwana DCI, iko hivi, yeye alifanya hiyo kitendo juu mamake ako hosi. Si ati ni bwanake hataki.
Lakini hajai niambia.
Na sasa kama nikuulize, unajua vitu mnaongea hapa kidogo zinanichanganya. Wewe ilikuwa uliwahi kuuliza mume wako pesa kwa sababu mama yako ako mgonjwa kwa hospitali, ama kama unasema pesa ziliingia kwa account na hakusema, na kwa sababu mlikuwa mnajua ni loan mmetafuta, na wakati mtu na apply loan kuna kuanga na zile siku ambazo zinajulikana loan itafanya nini, itakuwa mature. Tuseme kama mlikuwa mmefanya, sio kitu yote inajulikana. Uliwahi kumuuliza kwamba hizo pesa zenye ulikuwa una apply za loan zimetoka ama hazijatoka? Uliwahi muuliza?
Yeah.
Akakwambia zimefanya nini?
Akaniambia mimi nisimsumbue, kila time ni kwetu.
Alisema bwanake ni kama ameanza madharau. Juu akimuitisha pesa anasema kila time na support kwenu. So yeye akatake hiyo opportunity akasema wacha nimwambie tuchukue hii 2 million at least nisaidie mamangu kulipa hosi.
Lakini hiyo ilikuwa kitu ya siku moja. Mimi huwa namprovidea na nilikuwa nimefika mahali mpaka nimechoka juu hapa sisi tunajijenga kwetu kwa boma yetu, si mimi sijengi kwao.
Na nikuulize kwanza. Na nikuulize kwanza kabla
So kila kitu ye, pesa yote sijui nyumbani, sijui brother, sijui mom, sijui nini. Sasa mimi nikipaka nikakasirika nikashindwa, kwani kila pesa yenye nitakuwa napata ni kwenu tu, ni kwenu.
Na hii mambo ya ugonjwa, Hii mambo yanasema mama yake ni mgonjwa.
ilikuwa si kitu ya siku moja.
Wewe ulikuwa unajua mama yake ni mgonjwa?
Aliniambia, lakini haikuwa ati ile ugonjwa ya emergency yenye unaweza sema ati ni kitu emergency.
Na wakati wote aliwahi kuambia umpatie pesa aweze kushughulikia mama yake, aliwahi kuambia?
mimi Hajai niambia. Aliniambia tu siku moja mamake ni mgonjwa nimsaidie pesa. Nikamuuliza, kwani kila mara pesa nitakuwa na Natuma tu kwenu kila mara pesa kwenu. Lakini ilikuwa kitu ya siku moja. Mimi nimewasaidia kutoka hii miaka 6 yenye tumekaa naye.
Na wewe umeniambia mmekaa nao bibi yako miaka 4.
Ni miaka 6.
Sasa wewe na nini? Si unakaa wewe mwanzo kabla huyu afike, si umesema vizuri kwamba mmekaa 4 years.
Yeah.
Alafu amekuja amesema
hiyo ni yani tulichukua.
Wewe nikuulize, mmezaa na huyu mtoto?
Yeah.
Watoto wangapi?
Tuko na mmoja.
Ako na miaka ngapi?
3.
3. Na ni tangu mmeoana na huyu jamaa, wazazi walijua sehemu zote mbili, kwenyu walijua umeolewa na yeye kwao wakajua kwamba umeolewa kwake.
Yeah.
Wanajua hivyo.
Wanajua.
Kwa hivyo ni ndoa halali ambayo mmekuwa mnakaa.
Wako hadi na marriage certificate.
Sasa wewe kama wewe sasa venye tuko hapa, kabla hata tufikirie mambo mengine, wewe na yeye saa hizi bado unampenda yeye kwamba ni mume wako?
Mimi nampenda.
Na wewe bado unapenda huyu ni mke wako?
Simpendi kwa sababu vile niligundua ameniibia pesa nikajua nakaa na mkora kwa nyumba. So siwezi mpenda kwa sababu ya pesa loan kubwa yenye nalipa na ni hao walifanya deal. So kumaanisha next time atanipangia waniue.
Na wewe sasa nikuulize, kwa mambo yote ya pesa, juu huyu anasema pesa zake zimepotea na wewe umeshirikiana na mwenzako pesa zimeibiwa. Wewe kama wewe sasa ambaye ni mkewe sasa mke wa huyo jamaa, wewe unataka namna gani? Kwa maoni yako wewe mwenyewe unatakaje? Sababu huyu anasema pesa yake imepotea.
Juu pesa imepotea, but najua mwenye ako na pesa, tungeweza muita tuone ama atarudisha ama.
Sasa wewe ukuje uchukue mwenzako pesa achukue, na yeye kwanza si ati alikuwa na haja na mke, yeye kitu yenye alikuwa anataka achukue pesa. Sasa unatarajia kwamba ana pesa zenye ati hata ukimuitisha leo atapata hizo pesa, na tayari hata wewe ushamfanya nini, ushamweka kwamba huyu mume wako umempeana kwake tayari. Yeye sasa mume wako ako na wanawake wangapi? Wawili. Wewe uko na uhakika hiyo pesa atarudisha?
Sioni kama angeweza rudisha.
Na sasa kama uone atarudisha, unataka aje hapa sasa? Kesi gani iko? Wewe unataka kukue aje sasa kama wewe?
Si ndio bwanangu anisamee, sitatafuta ingine.
Na sasa akusamea na tayari ana loan, amesema sikatai hapa kukusamea, siwezi sema ati asikusamee, yeye ndio munini mume wako na yeye ndiye anajua upendo wako nayo kwako, si ni kweli? So yeye ndiye ana uamuzi wa kukusamea ama nini. Kenya tataka nijue tu. Sasa wewe pesa tayari ameshafanya nini, amekopa na loan anafaa kulipa. Sasa wewe nikuulize, wakati mtaanza kuishi na yeye, wakati sasa analipa loan na hakuna pesa, mtasurvive namna gani? Na hiyo yote ni wewe umeanzisha, si maneno yote wewe ndio umeanzisha. Umekuja umemletea mwanamke na wewe mwanamke tayari sasa asha take over, amechukua. Sasa huyu ni mke mwenye sasa tayari tena mkianza kuishi mtakuwa mnapigana. Huenda utakuwa tena unasema oh, akipata pesa anasaidia upande ule mwingine. Si tayari sasa wewe tayari wewe ushakuwa kwa mume ambaye ako na mke mwingine. Tayari nyinyi ni wake wangapi? Wawili. Kwa mume mngapi? Mmoja.
Mmoja.
Sasa wewe unaona hiyo maisha itakuwa aje? Na ni wewe umeshasababisha. Akikosa kukusaidia utasema amekosa kusaidia, na pesa wewe tayari mmechukua. Hauna uhakika kama ule ako na hiyo pesa. Hapo kutaenda namna gani?
Mimi siwezi msamea kama sijajua mahali pesa zangu zilipo. Juu ni yeye alianzisha hiyo mambo, wakajua vile walipanga, so lazima hizo pesa zangu arudishe.
Na sasa nikuulize ndugu yangu, na sorry kusema hivyo, na usiseme ati nakuaibisha. Wewe kama mwanaume tu ambaye unajielewa vizuri, kwa hii maneno yote ulikuwa unajua aje? Haukuona kama kuna shida iko mahali? Sababu wewe kitu ya kwanza umechukua pesa na umechukua kwa sababu ya mahitaji yenu ya nyumbani. Wewe ulifikiriaje mpaka sasa unakuja unachukua mwanamke unampeleka kwa lodging na pesa zenyewe tena umezibeba surely? Wewe ulikuwa unaona kama unafanya kitu inaeleweka? Na wewe umesema vizuri mtaka kwenda kujenga. Yaani haungetumia tu hata akili zako uone hizi pesa zitapotea. Na una mipango. Sasa hata saizi ukilipa loan, utaregret kulipa loan na wewe mwenyewe ndio umekosea. Si wewe mwenyewe ndio ulikosea?
Najua nilikosea, lakini unajua hiyo pesa nikichukua kuna huyo hakuwa anajua. Lakini sasa
Na sasa wewe ukisema hakuwa anajua, unajua wanawake kweli. Wewe umeenda na mwanamke ndani ya lodging kabisa kabisa, umeweka nguo kwa jacket ama ni wapi pote. Kwani yeye ni mjinga au ungeenda hata kujisaidia? Yani haunafikiria anaweza kosa kujua kama una pesa na umebeba pesa cash, hata ile ikuwe kwa simu ama kwa account kwenye zilikuwa. Wewe unafikiria unaweza kaa na mwanamke hivi akose kujua kama una pesa?
Unajua msichana mwenyewe hakai mkora.
Hakai mkora.
Hakuonyesha hiyo character ya wizi.
Wewe ulikuwa na uhakika Hakuonyesha. Kwa hivyo kuna wale wanaonyeshanga ni wakora.
Kuna wale.
Kwa hivyo unakuanga na wengi, kuna wengine ulikuwa nao kwa mahali kwingine ukaona.
Si ati nakuanga na wengi.
Na ulijua aje kuna wale wenye si wakora? Sababu tayari
Lakini si ni kitu inaonekana tu, ni kitu unasoma.
Kwa hivyo wale umekuwa na wao ndio ulikuwa unaona wakai wakora. Huyu tu ndiye amekuwa mkora kwa sababu ndiye ameiba, si ni kweli?
Hapana.
Ni vile si ati nilikuwa nao, lakini ni kitu mtu mkora anakaanga tu. Najua tu huyu.
Sasa hapo tutakusaidiaje? Unajua pesa imepotea.
Lakini kuna matumaini juu huyo mwanamke mwingine AC alisema ako na balance ya 1.2. Ametumia 800, 1.2 ndio imebaki.
Sasa mnataka aje sasa? Kwa sababu tukifika hapo tufanyeje sasa? Kama mimi sasa unataka nifanye namna gani?
So mimi nilikuwa nafikiria tumpigie simu akuje tuone kama atapeana hiyo balance.
Uko na uhakika atapeana hiyo pesa tu hivyo kirahisi rahisi tu apeane tu?
I'm not sure, we are just trying. Tuone kama kuna kiwango yenye atarudisha juu first of all unaona ni bwana na bibi.
Haya, mpigie simu kama unaweza mpigia, juu mimi sina muda wa kupoteza hapa, niko na shughuli zingine zimeningoja. Mpigie simu. Lakini kidogo umenishangaza kabisa, sababu sielewi kabisa ati mtu ukuje uchukue pesa uambie mwingine rafiki yako. Na we, yani ndio nikuulize wewe na madamu, wao kukuwa na uwezo wa kujua tu venye unaweza fanya huyu mwanaume akupee pesa. Kama huyo mwingine amefaulu kuiba hizo pesa, basi wewe mbona hukuchukua wewe mwenyewe badala ya kukuja kutumia mtu mwingine ambaye amechukua na hajakusaidia? Unaona? Pesa zimeenda zimepotea.
Bwana ofisa, Wacha nimpigie simu. AC, mambo?
Poa.
Ni Suzy. Nilikuwa nauliza leo naweza patikana ukuja kwa studio?
No, mimi niko kazi. Niko kazi mimi. Ni ile tu mambo mnashinda mkiniita hapo ya TV ama ni nini?
Tunajaribu kusolve ile story yenu na John na mama Nata. Pesa yenye imebaki.
Nimesema hiyo pesa sirudishi na mwache kushinda mkinipigia masimu. Niko kazi na ninaendelea na biashara zangu.
Unajua hata hiyo biashara unasema, unajua ulifungua na pesa ya wenyewe.
Huyo ni bwanangu, hiyo si pesa ya wenyewe. I have right to my man.
Okay, ni your man. Uko na marriage certificate, uko na nini yake ya kuonyeshana juu unasema ni your man, my man, my man.
Sasa hiyo ni mapenzi yetu na una try kuingilia katikati.
Mimi najaribu kusolve.
Tunapendana sisi wote wawili na huku hapo tukipendana. So hapa kushinda ukiniambia ati marriage certificate haina maana. As long as tunapendana tutaenda next step.
Unasema mnapendana na yeye nasema John ashasema urudishe hiyo pesa.
Nimemwambia hiyo pesa simrudishi, mimi ni bibi yake na tutakaa chini na yeye tuongee tusolve hiyo solution ikuwe venye itakuwa. Na niko kazi, niko busy.
Hello.
Hi.
Yes, habari yako?
Njema.
Nasikia ukiongea. Mi naitwa Godfrey na mi ni afisa wa polisi. Na hivi unaongea, tuko na hawa watu ambao unasema hautarudisha pesa. Niko na huyu ambao unasema ni mume wako na niko na huyu mwingine ambaye ni mke mwenza ambaye inasemekana kwamba mlishirikiana na yeye kuchukua pesa za John. Sasa nilikuwa nataka nijue ilifika fikaje mpaka hiyo pesa ukachukua, na ni kama mlikuwa mmepanga na mwenzako kwamba mchukue pesa alafu mgawane, japo kuwa mlikuwa mmefanya makosa, lakini mwishowe tena ukaongezea makosa ya kutokupea mwenzako kulingana na vile mlikuwa mmepanga kumwibia. Na nisikiza kweli?
Nakusikia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Esi.
Esi.
Yeah.
Wewe ni nani kwa huyu John?
Mimi ni bibi yake. Yeah, na tumekaa na yeye. Tumeishi na yeye. So hiyo pesa yenye anashinda hapa akisema huyo bibi ni yeye alikuwa anataka kumwibia, mimi nikasecure hiyo pesa.
Wewe ni first wife ama second wife?
Mimi ni second wife, but alikuwa na nia ya kumwacha yeye.
Nani alikuwa na nia ya kumwacha?
Ma Johnny.
Alikuwa na nia ya kuacha nani?
First wife, saa tukue sisi wote wawili.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unamchochea kwamba awache nini first wife ili wewe ukuwe second?
Hakuna, yeye mwenyewe ni yeye aliniambia.
Sawa, ikakufurahisha kwamba akimwacha nyinyi muendelee kuishi ndio mpaka umwibie pesa ama namna gani?
Hiyo si kumwibia juu ni bibi yake alikuwa amenituma. Ya nimwibie, but mimi nimeona saa mimi nilichukua pesa nikasecure. Mimi sina makosa na hiyo ni hiyo pesa tulikuwa mimi niko na biashara.
Kwa hivyo uliiba pesa ukaenda kufungua biashara.
Nishaanza business ya. Hapana, mi hiyo nini hiyo term yenye unaweka ati niliiba, mi hapana, hiyo si kuiba. Mimi nilisaidiwa mali ya bwanangu.
Na sasa Na sasa kama unasema unasecure mali ya bwana yako na bwana yako anatafuta pesa, anasema zilipotea, analipa loan ya kitu ambaye hajatumia, hauoni kwamba umeiba? Kwa sababu mbona hujamwambia kwamba kuna vitu umefungua kama yeye ni bwana yako?
Wewe unanitishia jua ni kaya, unanitishia jua ni polisi ama?
Sasa nataka nikuambie hivi, umesema unaitwa nani?
Nimekwambia naitwa AC.
Yes.
Na uache kunitishia na hiyo pesa sirudishi na mwache kushinda ukinipigia simu.
Okay, sasa fanya hivi, nataka nikwambie tu kitu moja. Kama inawezekana venye umeambiwa ukuje hapa kuja, lakini kama unataka nikufikie, nitakufikia tu. So fanya hivi kwa heshima yako na kwa sababu hakuna mtu analeta fujo na hakuna vita hapa, ninaomba ukuje tu kama mwenzako venye amekuja. Mwenzako ameitwa, amekuja hapa, amejielezea. Nataka na hivyo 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 tu wewe moja kwa moja ukuje mpaka hapa, ukuje na wewe tukuone, tujue hii mambo itaisha namna gani kwa amani. Lakini ukitaka isha venye unataka, pia tunajua kumaliza hivyo. Unasikia? So mimi nataka nikuambie, nataka uniambie yes or no, unakuja ama haukuji?
Unanitishia juu mko kwa studio?
Na kuuliza swali tu, nataka uniambie yes or no, unakuja ama haukuji? Hiyo tu ndio nataka kujua.
Nitakuja.
Haya, nakungojea sasa hivi.
Na mwache kunitishia.
Nakungoja saa hizi tafadhali.
Sawa.
Haya.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,